Mtakatifu, asante kwa siku ya leo. We are ready to be enlightened by you.
Tuko tayari kutiwa nuru na wewe.
We are ready to be enlightened.
Tuko tayari kutiwa nuru.
You said you send your word so as you may heal us.
Umesema kwamba unalituma neno lako ili lipate kutuponya.
We are ready to be healed.
Tuko tayari kuponywa.
We are ready to be redeemed.
Tuko tayari kukombolewa.
We are ready to be changed.
Tuko tayari kubadilishwa.
Thank you for your word.
Asante kwa ajili ya neno lako.
Use me
Nitumie mimi
for the glory of your name.
kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Use my eyes,
Tumia macho yangu,
my mouth,
tumia kinywa changu, tumia masikio yangu,
my ears, my understanding, my mind,
tumia uelewa wangu, tumia akili yangu,
my knowledge,
tumia ujuzi wangu,
my heart.
tumia moyo wangu.
Let me speak boldly, boldly your name.
Wacha nikaliseme neno lako kwa ujasiri.
Let me speak boldly your word.
Wacha nikaliseme neno lako kwa ujasiri.
Thank you because it is done.
Asante kwa kuwa tayari imekwisha kutimia.
We are ready.
Tuko tayari.
Amen. Hallelujah. Are we ready?
Tuko tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo linalohusu a mystery of the word.
Siri za neno,
Amen. The mystery of the word
mafumbo ya neno.
au siri ya neno. Kama tunavyofahamu, neno ndiyo asili ya kila kitu. Amen. Na uhai na kifo kimefungwa pia kwenye neno. Amen. Someone's life,
Maisha ya mtu,
they are tied to the understanding of the usage of the word.
maisha ya mtu yameunganishwa na uelewa wake katika neno.
Amen. Sasa kabla ya yote tuliumbwa. Baada ya kuumbwa, baada ya muda dhambi ikaingia. Kwa hiyo lile dhumuni la kuumbwa kwetu likaingia dosari fulani. Sawa? Maana the way God created us, the way God created us,
Kwa jinsi ambavyo Mungu alituumba sisi,
He did not want us to encounter sin.
hakutaka sisi tukutane na dhambi.
But when sin struck,
Lakini dhambi ilipoingia,
He also had a plan B for us.
alikuwa na mpango wa pili kwa ajili yetu.
And from the time he was given the matokeo ya kilichokuwa kimefanyika, anasema nyoka itakuwa hivi, mwanaume itakuwa hivi, mwanamke atakuwa hivi, si ndio? Haleluya. Sasa wakati anatoa matamko haya, alitangaza pia pale pale kuanzia mwanzo, uzao wa huyu mwanamke utafanyaje? Utamponda kichwa nani? Nyoka. Manake tunaona redemption Before it happens,
Ukombozi kabla hata hujatokea.
he decreed
Alitangaza kabla haujatokea.
before it happened. Meaning it was a promise
Kwa maana ya kwamba ilikuwa ni ahadi ambayo lazima itokee.
that it should happen. So no matter the time that it took,
Kwa haijalishi ni muda gani ilichukua,
but did it happen or did it not happen?
hata kama ilitokea au haikutokea.
Je, ilitokea au haikutokea? Mungu aliposema kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa huyu nyoka, ilitokea au haikutokea? Baada ya miaka mingi ilitokea, haikutokea? Kwa tunakuja kuona kwamba Mungu akisema haijalishi muda, lazima iwe. Tunakubaliana mpaka hapa? Haijalishi ni muda gani itachukua, lakini lazima iwe, kwa sababu neno lake halitapita, lazima litimie, ndio mengine yaendelee. So whatever that is written in this book,
Kwa hiyo chochote kilichoandikwa katika kitabu hiki
it is a promise that it is ordained to be fulfilled.
ni ahadi ambayo ni lazima itimie.
So no matter what goes through,
Kwa hiyo haijalishi ni nini unakutana nacho,
we are given an affirmation that it will come to pass.
tayari tunayo taarifa ya kwamba lazima itimie.
So what makes it happen?
Ni nini kinafanya itokee?
It is our understanding of the word
Ni uelewa wetu katika neno ya kwamba lazima itokee.
that it must happen. So when I understand, I speed up the promise
Kwa hiyo pale ninapoelewa, kwa hiyo ninaipeleka haraka ile ahadi kutimia kwangu,
to happen to me, because the spoken word,
kwa sababu neno limekwisha kutamkwa.
the spoken word
Neno lililotamkwa
which is written,
ambalo likaandikwa
it must happen.
ni lazima litimie.
No matter the circumstances,
Haijalishi vipingamizi, haijalishi vurugu, haijalishi mazingira,
no matter the chaos, no matter the environment, no matter what, it must happen.
haijalishi nini, lazima itimie.
But it will only happen
Lakini itatokea tu pale ambapo
when I understand
pale nitakapoelewa kwamba hili neno lazima litimie, pale nitakapoelewa.
that the word will happen when I understand. So the word will happen
Kwa hiyo neno litatimia
according to the way it's written
kulingana na neno lilivyoandikwa.
when I understand.
Nini naelewa
When I understand.
pale nitakapoelewa.
So the word has no problem because on itself,
Kwa hiyo neno sio shida, kwa sababu lenyewe
it is done.
ni kwamba limekwisha kutimia.
So it is only on our side
Kwa hiyo ni upande wetu tu sisi
to align with the word
kujiweka sawasawa kwenye neno ambao tayari limekwisha kutimia,
which is already done for it to happen to me.
ili lenyewe lipate kutokea kwangu.
Kwa sababu neno kama neno lenyewe limekamilika. Ili nikamilishe kile kilichoandikwa, lazima niambatane na neno ili neno likamilike kwangu. Kwa shida sio neno, shida ni mimi. Kwa mimi nikishaelewa neno linakuwa activated. Tuko sawa? Tuko sawa mpaka hapa? Okay. Sasa dhambi ilipoingia, the Bible says
Biblia inasema
the wage of sin is death.
mshahara wa dhambi ni mauti.
So the presence of sin
Kwa hiyo uwepo wa dhambi
already granted us death.
tayari umeshawekwa kama kifo.
Tayari uliruhusu kifo, ufu uwe na sisi. Tuko sawa? Lakini sasa kuna kitu kilifanyika. And here is where I want us to grasp The mystery.
Kwa hiyo na hapa ndipo ambapo nataka tuipate hiyo siri.
Are we ready?
Tuko tayari?
We read it most of the times.
Tunasoma mara nyingi sana.
But I want to unveil on the other part of it.
Lakini nataka nifungue sehemu nyingine ya hicho.
Let's read John 3:16.
Nataka tusome Yohana 3:16.
John 3:16.
Yohana 3:16. Kitabu cha Yohana 3:16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
So, this means
Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba
the moment sin came,
wakati ule dhambi ilipokuja,
we were left clinging. Tuliachwa tu tunaning'inia. Tulikuwa tumeachwa tu tupo tu. Manake umilele uliondolewa. Because we are spirit beings by origin.
kwa sababu sisi ni roho kwa asili,
Sawa? But we had a soul.
lakini tuna nafsi.
So when sin entered,
Kwa hiyo dhambi ilipoingia,
the activation of the spirit which is eternal,
uamsho wa roho ambao ulikuwa ni ndani
ule umilele ambao ulikuwa katika roho, baada ya dhambi kuingia ukazimwa. Sawa? Kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo ambacho kilikuwa kinatupa sisi uhalali wa kuwa na umilele ulikuwa switched off.
ulizimwa.
Sawa? Kwa hiyo nafsi ikawa ndio ipo. Kwa hiyo umilele ukakaa pembeni, na kwa sababu ya dhambi tukawekwa mbali na Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Sawa? Kwa dhambi ilipoingia, utakatifu ulituacha na umilele ukatuacha, kwa sababu umilele, utakatifu upo kwa nani? Kwa Mungu. Tuko sawa? Sasa kwa sisi kama sisi tayari roho zetu hazina nguvu tena, kwa sababu dhambi imeshaingia. The Bible says, for God so loved the world.
Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu,
For God so loved the world
hata kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave
hata akamtoa
his only begotten son.
mwanawe wa pekee.
In the AMPC, katika Biblia ya tafsiri nyingine inasema the begotten is unique.
Huyo mwana wa pekee alikuwa wa tofauti au wa kipekee.
Sawa? That whoever believeth.
Kwa hiyo kwa yoyote atakayemwamini,
Kwenye ile eneo la believe,
ni katika ile neno la kuamini,
it means rely,
maana yake ni kutegemea,
trust,
kuamini.
and cling on him. Yani kuna mng'ang'ania. Yani unafahamu ile mtu ambaye anataka kama mtoto katoto kakiwa kamekung'ang'ania kwenye mguu, unamtoa ambaye hataki kutoka, au sema mfano kama wakupe, unataka kumtoa lakini hataki kutoka. Yani that's the meaning of believe.
Hiyo ndio maana ya kuamini.
Meaning you trust,
Kwa maana kwamba unaamini, unang'ang'ania,
you cling, you have a hold on to, and you rely
unashikilia na unategemea
on him.
kwake yeye.
Sasa sema whoever
Kwa anasema yoyote
atakayefanya hivi shall not perish.
hataangamia.
The meaning he will not be lost.
Hii ina maana kwamba hatapotea.
Anayemfanyaje? Yule anayemng'ang'ania, yule ambaye anayemtegemea. Yani Wote watasema hiki, watasema mimi hainihusu, mimi ninachojua ni hiki. Sasa watu wa namna hii wanaambiwa they shall not perish
Hawatapotea,
but have eternal life.
lakini watakuwa na uzima wa milele.
What does it mean?
Hii ina maana gani?
We are subjected.
Sisi tumefanywa.
Yaani sisi tumetiishwa kuendana na Yesu anavyotaka, neno linavyosema, sio mazingira yanavyosema, sio watu wanavyosema, sio ninayoyaona. Upotevu wangu upo kwa kusikiliza mazingira. Upotevu wangu upo katika kuangalia yanayonisibu. Huo ndio upotevu wangu. But siwezi kupotea ninaposhika neno. Amen. Amen. Mwambie mwenzako, unaelewa? Unaelewa? Akisema perish pia inahusiana na destruction.
Akisema kuangamia anamaanisha kwamba ni
Yaani hautakuwa destroyed, hautaharibika, hautaharibiwa. You won't be destroyed.
hautaangamia.
Kwa hiyo kwenye ile eneo la you will not perish,
Kwenye ile eneo la kwamba hautapotea,
manake hautaharibika wala hautapotea. Sawa? Yule anayefanyaje? Whoever believeth.
yoyote atakayeamini.
Sasa nakuja kwa mfumo mwingine. Anasema yote atakayemwamini huyu mwana, si ndio? Si ndio maana yake? Lakini huyu mwana ni nani? Who is Jesus?
Yesu ni nani?
He's the Word.
Ni neno.
Tuko sawa? Manake whoever
Kwa hiyo kwa yoyote
believeth.
atakayeamini.
Nikisema maana believe, nimemwambia maana yake ni nini ya kwanza? Kutegemea, kuamini na kung'ang'ania. Rudia tena. Hapa amesema ni Yesu. Lakini Yesu ni nani? Yesu ni neno. Kwa hiyo yote atakaye, twende ya kwanza. Hatafanyaje? Hataharibika na hatafanyaje? Hatapotea. The word.
Neno,
The word.
neno
Kwa maana yake Mungu aliona sisi tulikuwa tunapotea, tunaangamia, mara kuna kile, kuna kile. Akasema okay, nimewaelewa. Ninawatumia kitu ambacho ni kitamu. Ni nini? Neno. Maana mtakapolielewa hili neno, mtakapoliamini hili neno, basi hamtapotea tena. Kwa sababu neno hili ndio uzima. Neno hili is eternal.
ni umilele.
So when you get the word,
Kwa hiyo pale unapolipata neno
you activate eternity inside of you.
unaamsha umilele ndani yako.
Ecclesiastes 3, Mhubiri 3 inasema ndani yetu, ndani ya mioyo yetu tumewekewa nini? Umilele. Sawa? Na bado ukienda kwenye Zaburi anasema nimeweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi. Na bado anasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwangaza wa njia zangu. Tuko sawa? Maana yake tumeshaambiwa neno is eternal.
Ni umilele.
Neno lina umilele lenyewe, by nature yake lina umilele, si ndio? Maana yake ninavyozidi kulisoma, ninavyozidi kuliweka moyoni mwangu, ninazidi kutanua ile nafasi ya umilele ndani yangu. I don't know if I'm making sense.
Sijui kama naeleweka.
Umeshawekewa possibility in your heart of eternity.
Umeshawekewa uwezekano wa umilele ndani yako.
But the more you are reading, meditating the word,
Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kulitafakari neno,
you are expanding the space of the possibility
kwa hiyo unazidi kutanua uwezekano wa umilele.
wa umilele ndani yako. Mpaka hapa tuko sawa? Mpaka hapa tuko sawa? Okay. Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
I am meant for greatness. I am meant for greatness. Mimi nimekusudiwa. Sema mimi nimekusudiwa ukuu. Mimi nimekusudiwa ukuu. Hivyo mimi ni mkuu. Mimi ni wa umilele. Mimi ni wa milele. Kwa sababu wa umilele, yule wa milele yupo ndani yangu. Yupo ndani yangu. Sasa kuna mwingine anaweza akasema, mtumishi, mimi maisha yangu nayajua. Ukisoma 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hauhukumu ulimwengu. Hiyo haikuwa kazi yake. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kuna watu wanapenda kujihukumu wao wenyewe. Mtumishi, mimi najijua, maisha yangu mimi hayako vizuri, najijua. Mungu hana mpango na hayo. Yeye akwambia wewe niamini, amini neno langu. Tunachelewa kufika mbali kwa sababu tunajihukumu. Yeye hakuja kukuhukumu. Amekuja ili akuokoe. He did not come to condemn you.
hajaja kukuhukumu,
He came to save you.
amekuja kukuokoa.
Ondoa dhana ya kujihukumu. Vitu umefanya miaka 10 iliyopita bado inakusumbua. Vitu vilivyo miaka 5 iliyopita bado vinakusumbua. Acha kujihukumu. Acha kujihesabia hukumu. Labda mambo haya yananitokea sasa hivi kwa sababu ya vile, kwa sababu ya vile. Biashara yangu sasa hivi haiendi labda kwa sababu ya vile. Mungu hakuja kwa ajili, amekuja kukuokoa. Ukielewa ndio inakuwa. When you set your whatever that you set your eyes into,
Kwa chochote ambacho unaweka macho yako hapo, hicho ndicho kinachokuwa.
that's what it will become of you. Whatever you speak is what it will become.
Chochote unachokitamka, hicho ndicho kitakachokuwa.
Sasa wewe ukiongea kushindwa, maneno ya kushindwa yanaanza kutengenezeka. Kwa sababu kazi ya maneno ni kutengeneza mazingira ya hicho kitu ulichokiongea kiwe. Mimi siwezi. Unataka tu kushangaa ghafla. Mbona tena hata nilivyo hata naweza tena sasa hivi tena siwezi tena. Kwa sababu gani? Wewe ndio umesema. In Proverbs anasema there's power in the tongue. Life and death, it's light on the power of the tongue. And those who like it shall eat their fruits thereof.
Kwenye Mithali anasema, kwenye kinywa chako kimebeba uzima na mauti.
Kwenye ulimi wangu kumebeba nini? Uzima na mauti. Si sawa? Maana kitu ambacho utakachokitamka kinakuwa. Na wale waupendao watakula matunda yake. Swali, unapenda matunda gani? Ya kifo au ya uhai? Unakaa unasema, mtumishi, biashara yangu yani haiendi siku hizi. Kweli mazingira yanaonyesha biashara haiendi, lakini unachokisema ndicho kinachokuwa. Ukisoma Proverbs 6:2,
Ukisoma Mithali 6:2,
anasema you are snared by the words of your mouth and you're made captive by the words of your mouth. 6:2 Proverbs. You are snared by the words of your mouth and you're taken into captive by the words of your mouth. Maneno yako wewe mwenyewe ndio yatakao kufunga. 6:2.
Mithali 6:2, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Ukiona ndoa yako haiendi, nani shida? Jamani, waheshimiwa. Ukiona ndoa yako haiendi vizuri, nini shida? Elimu yako haiendi vizuri, nini shida? Afya yako mgogoro, nini shida? Kazi yako inasuasua, nini shida? Oh, sipendwi. Na kweli hutapendeka. Maneno, they are alive.
Yanaishi.
When you speak, they bring into manifestation what you have spoken.
Kile unachokitamka ndicho ambacho kitakuja katika udhihirisho.
What do you speak?
Wewe unasema nini?
Mtumishi, nilikuwa natania. Haina shida. Ulikuwa unatania kwamba ndoa yako haijakaa sawa. Ndio imekuja sasa. Mbovu. Ndoa mbovu imekaa. Mtumishi, nilikuwa tu natania tu, maisha ni magumu hapa kwenye hii kazi. Ndio imekuwa sasa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hamnaga utani. What you speak, it's a decree.
Kile unachokitamka ni ukiri.
It's a decree.
Ni ukiri.
Ni amri. Mara ngapi tunasema maneno ambayo hayaeleweki? Ukimfuata unaambia vipi? Ah, nilikuwa tu natania. Lakini katika ulimwengu wa roho tayari yamesha jiestablish. Yameshaanza kujiweka pale. Na hukuyatengua yale maneno. Anakuwa tu, yani maisha magumu. Afu ukaondoka pale. Ah, tu ni utani. The Bible says you're snared by your own words.
Biblia inasema
Umetekwa na maneno yako mwenyewe. And you're made captive.
na umekamatwa.
Sasa swali, unataka kukamatwa kwa mema au kwa mabaya? Kama tunakamatwa na kuwekwa, kama if we are snared and we are made captive
Kama tunakamatwa na kutengwa kwa maneno yetu wenyewe.
with our own words. Jamani, sasa kwa nini nisitamke mibaraka hizi baraka ziniteke vizuri? Yaani kama swala ndo hili la kuongea alafu vinanikamata, vinaniteka, basi mimi ni tajiri, utajiri unikamate vizuri, yani unishikilie. Mimi nina afya njema, yani unishike, yani kama wewe hatukuacha. Hata kama ukitaka, yani kuna muda unasema wewe mpaka sasa maneno yanakuwa wewe, yani hataki kukuacha. Hata kama jamani sitaki tena, ambia unaenda wewe sisi ni wewe ni wa kwetu, wewe ni wa kwetu. Unashangaa hata kutaka hata kupata hasara uwezi. Kwa sababu gani? Umetamka sana kwamba mimi ni tajiri. Hata hasara haita, yani hasara yenyewe inaona huku huyu hatufanani, mimi hasara na huyu hatufanani. Kwa sababu mimi nimeshatamka sana kwamba mimi ni nani. Sitamki kwa ushabiki, natamka nikitambua mimi ni nani, ninayetamka maneno haya. Na haya maneno yana maana gani kwangu? Ibilisi anachofanyaga ni kutengeneza mazingira ili ujilaani wewe mwenyewe. Ibilisi hana haja, hanaga mpango wa kukulaani. Hiyo kazi haiwezi kabisa. Anachokifanya, anakutengeneza mazingira utamke mwenyewe. Kwani unakumbuka kile kipindi cha Ayubu? Amekutwa na matatizo, mke wake anamwambia, sikiza mume wangu. Wewe, maana Ayubu alikuwa kila mazingira yalikuwa hayampi shida. Shetani akasema sasa hapa nafanyaje? Tuma mke, kaja mke. Sikiza bana, kwa hali ambayo unapitia wewe tu mkufuru Mungu, kufa uende. Yaani anakuja kumwekea maneno mpaka mdomoni, maana jamaa amegoma. Akaambia hamna kitu kama hicho. Yaani hapa mimi sisemi chochote. Yaani mimi yani bado yani mimi Mungu atabaki kuwa Mungu yani. Katika ugumu huu, katika matatizo haya, Bwana atabaki kuwa Bwana wa mabwana. Ah, si hiyo mimi hainihusu. Yaani yeye ndo kila kitu. Wewe ni Ayubu. Vitu vimeenda vyote. Watoto wameenda, kabaki mke. Mke mwenyewe hata kumtia moyo hamna.
Sasa sikiza, inatosha. Nimekulea wewe, inatosha. Sasa kwa hali hii sasa sikiliza, wewe mkufuru na mimi nipumzike. Nikuzike tu yaishe. Maana amemuuguza hauguziki. Unajua mtu mwenye majipu mwili mzima, ukishika hapa inauma. Sasa nikushike wapi? Huko shingo, mapaja, huko ndo kila mahali ukishika. Basi sikiliza, kwa hali hii unanichosha. Wewe kufuru huyu Mungu unayemsemaga ni Mungu, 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 ufe ni tujue moja. Kama mimi hapana, atabaki kuwa Mungu. Vitu vimeenda, mwili umepata shida, lakini madam napumua atabaki kuwa Mungu. Kwa maneno yale ya kujifahamu yeye ni nani, nini kilifuata baadaye? Alirudishwa mara ngapi? Wewe umekutana na mambo madogo machache tu tayari. Unaanza kutafuta watu wengi, maombi ya kukesha ambayo hayana msingi. Unapigiza, unapigiza. Vingine hata sio hata vya kupigiza. Nachinja, unamchinja muhusika aliyetumwa. Mwambie mwenzako unaelewa? Mwambie unaelewa? Mwambie mwenzako mazingira yasikuwekee maneno mdomoni. Watu wasikuwekee maneno mdomoni. Hali unayoipitia isikuwekee maneno mdomoni. Amen. Maana Ibilisi hawezi kuingia kwenye moyo wako. Anachofanya anatengeneza tu mazingira hapa mazuri, alafu anatulia. Akamwambia jirani mwenyewe jirani. Nasikia. Biashara imekufa, imekufa. Mungu anipendi. Mungu anasema jamani, tokea lini mimi sikupendi? Mbona unapumua? Kuna wangapi walipitia dhoruba mpaka wakasema Mungu amewaacha? Kwani hampo humu ndani jamani? Yaani kuna dhoruba imepita sasa. Hapa kwa kweli Mungu unaona sasa hivi hanisikii. Mbona ukisema Bwana Yesu nalala kesho niamshe, mbona kakuamsha kama hakusikii? Una afya njema bado unasema Mungu hakusikii. Maana Ibilisi anatengeneza mazingira ili wewe mwenyewe uwe nani tofauti na neno la Mungu. Na kwa sababu amekuumba wewe kwa mfano na sura yake, unachokisema kinakuwa. Yaani ni hivi, usikubali kuanzia leo watu, mazingira, hali unayoipitia ikuwekee maneno. Maneno unapoyatoa wewe ni kwenye neno lake. Toa maneno yako hayo kwenye neno lake. Usiende nje ya neno lake. Kwa sababu maneno ambayo yako nje ya neno lake ni ufu. Manake you are creating death environment in your life.
Unaweka mazingira ya ufu kwenye maisha yako.
Tell yourself, I have understood.
Jiambie mwenyewe, nimeelewa.
I will not harbor death atmosphere.
Sitaleta mazingira ya kifo.
Sitachochea mazingira ya ufu katika maisha yangu kwa maneno yangu ya kutokuelewa. Kuanzia saa hii, neno kaa kwenye kinywa changu, kaa kwenye akili yangu, kaa kwenye moyo wangu. Nitaishi neno, nini nitakuwa neno. Amen. Amen.
Amen. Manake, when you are aligned with the word of God,
Pale unapojilinganisha au jiungamanisha na neno,
meaning you have decided, you have chose life
maanake umechagua uzima
and not death.
na sio kifo,
Because the word of God is life.
kwa sababu neno la Mungu ni uzima.
Anything outside the word of God is death.
Chochote nje ya neno la Mungu ni kifo.
Now, we are supposed to live a life of confessing the word.
Kwa hiyo inatakiwa tuishi maisha ya kukiri neno.
Amen. Now, what is a confession?
Nini maana ya ukiri?
Confession
Kukiri
is the agreement of my words
ni makubaliano ya maneno yangu
with God's word. With God's word.
na neno la Mungu.
Amen. Now, the words that I confess
Kwa hiyo sasa maneno ninayoyakiri
will cancel any negative feeling that I am feeling.
utatoa kila kitu au zile hisia hasi kwangu mimi.
Amen. Because, okay, how does it cancel the negative feelings?
Ni vipi naondoa hizo hisia hasi?
Because when I confess God's word with my mouth, I create a different reality
Pale ninapokiri neno la Mungu kwa kinywa changu, natengeneza uhalisia wa tofauti
with the one that I was feeling prior.
kwa yule ambaye nilikuwa
Ninatengeneza mazingira mapya, natengeneza uhalisia mpya na ule ambao nilikuwa nausikia kabla sijaanza kukiri neno. Kwa sababu kila neno linatengeneza uhalisia. Kwa hiyo maneno ambayo yako nje ya neno la Mungu yana uhalisia wake, na neno la Mungu lina uhalisia wake. Kwa hiyo ninapokiri neno la Mungu natengeneza uhalisia wa kiungu kwangu. Hivyo ninaweka pembeni uhalisia wa maneno yangu ambao ni hasi kutokea katika maisha yangu. So confession
Kwa hiyo kukiri
creates a reality
unatengeneza uhalisia
of light
wa nuru katika maisha yangu.
in my life. Now the thing is, most of us just know confessing bad things.
Wengi wetu hapa tunajua kukiri vitu.
Us. Ndio tunajua tu. Wewe vipi? Ukoje? Uko sawa? Mimi mgonjwa. We, mbona unatembea hivyo? Sina hela leo yani. Acha tu. Vipi wewe? Vipi? Yaani hapa mtumishi nasikia moyo wangu unadundia kwenye mabega. Ni kweli unasikia mwili huo moyo unadundia kwenye kichogo, haina shida. Lakini kiri neno. Kwa hiyo hiyo hali ambayo unaoisikia ambayo kweli ipo inaanza kubadilika kutokana na ule ukiri, kwa sababu ule ukiri wa neno la Mungu unarejesha hali yako irudi katika hali inayotakiwa. Because the word manifests its reality.
Neno linadhihirisha uhalisia wake.
Kwa sababu tunajuaje? Mungu alikuwa anasema na iwe nuru, ikawa nuru. Hapa kwa na eti inajiuza nuru tuje au tusije. Amesema iwe nuru, ikawa nuru. Yesu alikuwa hana muda wa kuombea wagonjwa. Unanielewa? Yesu alikuwa hanaga muda wa kuombea wagonjwa. Tunakubaliana hatukubaliani? Yesu alikuwa hana muda wa kuombea wagonjwa. Hapo watu wanasema mtumishi, sasa hapa wanataka kutupeleka wapi sasa? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba Yesu alikuwa haombei wagonjwa?
Basi Yesu alikuwa anaombea wagonjwa mikono juu. Basi ambao hawajui Yesu alikuwa anaombea au haombei, yani hivyo hivyo tu. Niambie wapi Yesu alikuwa anaombea wagonjwa? Baba, niko mbele zako sahihi. Yuko huyu kijana hapa, namleta mbele zako. Akawa na huo muda. Nini shida? Ni kiwete, nyanyuka. Wewe ni nini? Ni kifo. Amka. Wewe ni nini? Mimi ni kilema, nenda kajitangaze kwamba umepona. Wakati anaenda anapona. Ana muda wa kuombea? Hana huo muda. Kwa sababu akitamka inakuwa. Issue ni kwamba sisi hatufanyi kile ambavyo anasema. Sisi kazi yetu tunaweza kuombea. Bwana Yesu, jina lako nani? Fulani. Bwana. Manake hatujaingia katika ile uhalisia wa kufahamu sisi ni akina nani. Kwa hiyo tunaamini maneno mengi ndio Mungu anasikia. Mungu asikia maneno mengi, anasikia unachokielewa. Ulimkuta Yesu anaika tu mikono. Oh, Baba, wewe umenituma kwa hawa Wayahudi, onekana leo, wacha ijulikane kwamba wewe ni baba wa mababa. Ndio, hata nilipozaliwa mimi ilikuwa ni kwa miujiza, fanya na huu muujiza. Huu muda hana. Sisi sasa tuvume sisi tunavyoomba. Tunaweka maneno mengi ili yani kwamba tumwombe Mungu, hebu angalia basi haya yote haya. Eti unamshawishi Mungu. Hebu fanya basi. Yesu alikuwa hana muda. Amesema nendeni mkaponye wagonjwa, mkanyanyue viwete, nendeni mkakemee mapepo. Hakusema mkaanze kuongea naye. Wewe nani? Mimi ni jinamizi. Umetokea wapi? Umetumwa hiyo kazi? Umekaa muda gani hapa? Sasa hivi na miaka 2. Uliingiaje? Wakati anaoga. Aha. Kwa unakaa wapi? Nakaa kwenye kinena. Ehe. Yaani kazi yako ni umbea. Hiyo ni dalili anakuhakikishia. Ni yani kuna asili ya umbea ambayo bado iko na wewe kama mchungaji. Unataka kujua tu ehe. Aha. Kwa kuna mapepo ambayo yanaingia kwenye okay, na hawa huku yeye sema sikiliza, ukifika toa. Mimi naanza kuongea na pepo ya nini? Nuru na giza havifanani. Nikishakuwepo lazima iende. Maana neno lako lazima libebe nuru. Ukijitambua wewe ni nani? Kwa nikisema sirudi. Tatizo ni kama tunapenda kuzungumza na ibilisi badala ya kuzungumza na Mungu. Na pepo tunasema naye. Maana kusema ni amri. Mazungumzo ni bargaining. Sisi jambo nizungumze na mgonjwa. Ehe, unaumwa tokea lini? Oh. Unaweza kunywa uji? Ukinywa unakaga unakwamaga hapa. Aha. Ko tokea asubuhi umekunywa nini? Aha. Acha tukuombea afu tuone mpaka baadaye inakuwaje. Bwana Yesu, ulitutuma sisi watu wako kwa huyu unaitwa nani? Amesema ukifika kwa watu, mgonjwa yuko wapi? Ni huyu hapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kama nilivyoambiwa, nitatamka kitu nitakuwa wewe ni mzima, nyanyuka. Hayo kwamba itakuwaje hii hainihusu. Hiyo hainihusu. Hainihusu. Petro amemwona yule mtu pale, amesema kwa jina la Yesu Kristo tunayemhubiri, amka. Akamwambia haya, hebu njoo tete. Huo muda hana tete ya nini? Tete utajua mwenyewe. Mimi natamka neno. Ndivyo asema. Alisema kwa jina la Yesu. Silver and gold we do not have. Silver and gold we do not have. Dhahabu na shaba hatuna sisi. Dhahabu na nini? Na fedha hatuna. Dhahabu na fedha hatuna. Tuna kitu kimoja ambacho sisi tunacho. Kuna neno ambalo ninalo. Yaani Hivyo fedha sisi hatuna hayo, hatuna sisi. Sisi hatukupi by product. Hatukupi kitu ambacho kimetokana na, tunakupa kitu ambacho kinatoa vitu. Unajua kuna nikiwa mfano wanakuja pale kwako, wanasema tunaomba bana, baba wewe unapika maandazi mazuri sana. Alafu umeenda pale kwa watoto, unaambia basi moja niwape maandazi. Sasa amezoea kupewa maandazi kila siku. Sasa hivi hatukupi maandazi, tunakupa mtu anayepika sasa maandazi. Kwa hiyo walifika kwa yule mhusika pale, wakamwambia, hey, vipi kulikoni? Kama sisi bana matokeo ya mhusika hatuna. Yaani we don't have the byproducts, we have the product itself.
Hatuna matokeo ya, bali tuna kitu ambacho kinatoa.
So we don't give you silver and gold.
Kwa sisi hatutoi dhahabu na fedha,
Because silver and gold comes from Christ.
kwa sababu fedha na dhahabu vinatoka kwa Kristo.
Now what we are giving you, we are giving you Christ himself, who will enable you to have silver and gold.
Kwa tunachokupa wewe, tunakupa Kristo mwenyewe ambaye atakuwezesha wewe kuwa na,
So you will not beg again, but you will start lending.
ili usiombe tena.
Lakini utaanza kuwazima. Manake tunataka kukutoa. Yaani manake Mungu anavyofanya kazi, hafanyi vitu nusu nusu. Akikupa anakupa, kila mmoja ajue kabisa Mungu amekupa. Yaani anachofanya huyu jamaa amekaa pale anaomba nini? Fedha na nini? Na dhahabu. Anaomba pale vikoini kwenu vishekeli bana, angalau kwa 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 kwa. Sasa sisi hatukupi kwa kwa kwa. Sisi leo tunakupa Yesu ambaye anatoaga hata hivyo hata hizo kwa kwa kwa. What's the meaning? We are giving you the word.
Hii ina maana gani? Tumepewa neno.
We are giving you the word.
Tunakupa wewe neno.
When you are aligned with the word,
Pale unapojiweka kwenye neno,
there is nothing that can hinder you.
hakuna chochote kinachoweza kukuzuia,
Because you stand on the position of the origin.
kwa sababu unasimama kwenye nafasi ya uhalisia.
So everything that is in front of you,
Kwa chochote kilichopo mbele yako,
it sources you.
sababu ni wewe.
Tell your neighbor, are you getting it?
Mwambie jirani yako, unaelewa
Sasa, why is confession so good?
kwa nini ukiri ni mzuri?
Because when I confess the word,
Pale ambapo ninakiri neno, unajua nini kinatokea?
you know what it happens? Do you know what happens?
Unajua nini kinatokea?
Do you know what happens when I confess the word?
Unajua nini kinatokea ninapokiri neno?
The Bible says,
Biblia inasema
the words of this book
maneno ya kwenye kitabu hiki
comes from the breath of God.
yanatoka kwenye pumzi ya Mungu.
Meaning the word that is written here
Ina maana kwamba neno lililoandikwa hapa
is the spoken word.
ni neno lililotamkwa.
Meaning it comes from the breath of God.
Ina maana kwamba imetoka kwenye pumzi ya Mungu.
Si ndio? Si ndio? Tunakubali kabisa ili neno hapa ni pumzi ya Mungu, si ndio? Tunakubali the word is the breath of God.
Ni pumzi ya Mungu.
Si ndio? Sasa kama hili neno ndio pumzi ya Mungu, the moment I start confessing it,
Wakati ule ninapoanza kulikiri,
what happens?
nini kinatokea?
So let's say this is the word.
Wacha tuseme hili ndo neno.
Sawa? Huyu ametengeneza hivi vitu vyote hapa. Sawa? Alafu akaamua yeye kuwa maandiko. Maana kuwa the word, maandishi sasa ambayo yameandikwa. Ametoka from the breath,
Ametoka kutoka pumzi,
ameandika. Si ndio? Manake the word carry the weight of the person who spoke.
neno limebeba uzito wa yule aliyetamka.
Si tuko sawa?
Neno la mfalme si sheria kwa sababu ndio linabeba uzito wa mfalme. Si tuko sawa? Kwa maana yake ili neno is so strong
Lina nguvu sana
because of the one who spoke it.
kwa sababu ya yule aliyetamka.
Si tuko sawa? Sasa the good part is that the word,
Sehemu nzuri kwamba neno
it is semi-activated. It is semi-activated. Liko hai, yani niseme kama vile limezimia niseme au sawa, yani liko nusu, because upande wa kwanza una exist bado upande wangu. Kwa hiyo neno limeshaachiliwa, limeandikwa. Kipindi ambacho mimi sasa naanza kukiri neno, I am making it whole to me. Alifanya linakuwa hai kwa ujumla rasmi. Kwa mimi ninapokiri neno, I activate myself
ninajiamsha mwenyewe
to the dimension of the one who spoke it.
kwenye kiwango cha yule aliyelitamka.
Okay. Neno hili silipo tu, kila mmoja analisoma tu hapa na nini na nini. Ninapoanza kulisoma kwa uelewa kwamba hili neno ni la kwangu na hili neno ndio mimi. Ninapoanza kulikiri kwa kuelewa na kufahamu hili neno ndio mimi. Ninapoanza kukiri, maana yake nina activate
Ninaamsha,
dimension ya yule aliyeongea lile neno lianze kufanya kazi kwangu. Okay, kaa kwanza. Hapa ngoja. Nirudie tena. Nirudie au tuendelee? So sasa neno la Mungu lina nguvu. The word of God is active and alive, si ndio?
liko hai na linaishi.
Si tuko sawa? Linaanzaje kuishi sasa? Neno linaanza kuishi pale ambapo mimi naanza kukiri kwa uelewa kwamba ile neno liko hai. Kwa hiyo ninapoanza kukiri kwa uelewa, sio kama tunasema bwana mchungaji wangu stop. Yaani unajua kabisa ninachokifanya hapa ni chenyewe. Si unafahamu wale wengine ukiwakera wanaenda wanakwambia ngoja ngoja subirini, nipeni kama dakika 5 au 10 naenda sehemu fulani. Anaenda kumsomea mtu. Si mnafahamu hizo za mtaani huko, mnazijua? Mnazijua? Kwani kile si kitabu tu? Si kama hiki tu, si kama Biblia tu. Tofauti kwamba hii Biblia tu tumeandika tu kwa Kiswahili, hata ile pale tu imeandikwa tu ni Kiarabu tu, hamna kingine. Lakini kwa nini cha kwao mtu akienda kusoma vitu fulani matokeo yanakuwa ghafla? Alafu sisi unakaa na hii Biblia usiku kucha na vitu haviwi. Kuna mtu ananielewa? Wanachokifanya wale is what we are taught, but we are not doing it.
Hicho ndicho ambacho na sisi tumefundishwa lakini hatukifanyi.
Because yale ni maneno tu yameandikwa pale Kiarabu, yameandikwa tu. Ni maneno tu ya Kiarabu. Soma, kuna issue ambayo ni ya maana sana. Lakini akikaa anajua kwanza yeye ni nani, neno ni nini, alafu anaungana nalo. Kwa hiyo akishaungana na lile neno ambalo liko hai na yeye ambaye yuko hai, akianza kutamka, kwa sababu tayari aliambiwa kinywa chake kuna uzima na umauti. Kwa hiyo anatamka kile ambacho anataka kiwe, kwa sababu ameambatana na neno. Sio kama kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ninapoambatana na neno, manake ninakuwa na uwezo kama yule aliyeongea lile neno ambalo limeandikwa. Kwa hiyo nikitamka, natamka kama yule aliyeliandika saa hiyo, kwa hiyo linatoka na nguvu. Umeelewa au bado? Okay, acha nifanye hivi. Mfano baba Mfano sawa, baba akaandika kwenye kitabu, hakuna kitu utakachokisema ambacho kitashindikana. Hakuna wafanyabiashara, hakuna mwanasiasa, hakuna sunani ambao utasema haitakuwa. Yeye ndo kaandika yale maneno pale. Kwa hata akisema yeye mwenyewe, kila mmoja mnafahamu wafanyabiashara wanatii nini, wanatii. Anasema okay, nachukua hiki kitabu. Si ndio? Ameandika wafanyabiashara watanitii, wanasiasa watanitii, wafanyakazi watanitii, hivyo si ndio? Mazingira yatanitii. Yeye amefika dimension hiyo, amefika iko kiwango ambacho akisema vitu vinakuwa, si ndio? Mimi nikaanza sasa kukiri yale maneno ambayo ameandika kwenye kitabu. Maana yake ninaingia katika ulimwengu wa roho katika nafasi yake yeye aliyekuwa. Maana yake naingia kwenye nafasi ya baba sasa. Sio kama naongea na mtu. Kwa nikiingia kwenye nafasi ya baba, maana yake nimeambatana na yale maneno yake. Na yale maneno yake ndio yeye. Kwa sababu maneno ya mtu si ndio yeye. Kwa sasa nikianza kujiambatanisha na yale maneno, maana yake nimekuwa yeye katika dimension yake. Kwa hiyo nikishajiambatanisha na yale maneno, nikianza kuyatamka katika ulimwengu wa roho, sio mimi tena ninayetamka, bali ni nani? Kwa hiyo mazingira yananiogopa mimi, sio kwa sababu ni mimi, kwa sababu wanaona nani? Kwa sababu nimeambatana na yale maneno ambayo yeye ameongea. Kwa hiyo mazingira yananitii sio kwa sababu ya mimi, kwa sababu nimejiambatanisha na nini? Na maneno ya ule muhusika. Kwa hiyo mimi sasa hivi tena sionekani tena mimi, naonekana nani? Haya maneno ni ya Kristo. Kwa hiyo ninapoambatana nayo, sio mimi tena ninayeonekana, bali ni nani? Kwa hiyo nikitamka lazima kitu kiwe. Kwa sababu gani? Sio mimi ninayetamka, bali ni nani? Sio kama kuna mtu ameelewa. Hiyo ndio tofauti ya vitabu vya kwetu hivi na vile vya wengine. Wale wengine wanamaanisha, sisi tunasoma kama gazeti. Umetoka na nini? Zaburi ya ngapi ngapi? Najua. Haya, baada hapo nini imekusaidia? Manake lazima ifike hatua Biblia ikisema kwamba God is my strong tower. God is my strong tower. Bwana ni strong tower, si ndio? Nguzo yangu imara, si ndio? Manake inafika hatua kwamba nikisema hivyo, manake ule upande wa giza waweze kuona nyumbani kwangu. Nini kimenyanyuka hapo? Nikisema Bwana, God is my rock,
Yeye ni mwamba wangu.
God is my refuge, ni kimbilio langu, nimwogope nani? Maana yake nikisema hayo maneno, maana yake nimeamsha ulimwengu wa roho mimi kuanza kuonekana niko chini ya huo mwamba. Kwa hiyo mtu akija pale mzee, njoo tumtafute huyu mtu, nataka tumpige. Wanaona hapa kuna maskari wengi, kumbe hata maskari, lakini wao wameonyeshwa maskari. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho nimeactivate lile neno linaishi. Japokuwa sio kama naongea na mtu. Maana yake ukianza kulifahamu neno, ukianza kulisoma, linatoka. Yaani because this word is alive
Hili neno ni linaishi na ni roho,
and it's a spirit. So ninapotamka kitu fulani, the word comes out from the book.
linatoka kwenye kitabu,
Wewe unaweza usilione, but it stands now.
Lakini linasimama.
Sawa sawa na ulivyosema. Sio kama naongea na mtu. Inakuwaje upande wa pili wanaogopwa sana? Wametendea kazi walichoachiwa. Sisi hatutendei kazi tulichoachiwa. Tunasema tu kama kasuku tu. Bwana mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Katika majani maji maisha pesa uniongoza. Katika majani hakika Bwana fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Amen. Amen. Akichomoka hapo una 1000 hapo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Ukisoma Zaburi ya 8:2 anasema, out of the mouth of the babes,
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui na majilipiza kisasi.
Out from the mouth of the babes and the sucklings,
Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao
he has kept strength because of the enemies,
umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu ya hao washindana nao,
so as you may silence the enemies and the adversaries.
ili uweze kuwakomesha adui na wajilipiza kisasi.
Amesema hapo kwenye midomo ya nani? Ya watoto na wanaonyonya, and the sucklings, si ndio? Nani ambaye hajaipitia hapa stage ya utotoni? Nani? Aliruka, amezaliwa chwe, ana ndevu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nani aliyeruka stage? Sijua kuna miujiza huko. Alichomoka, yani ile amezaliwa tu ile chwa. Wameenda wamerudi. Mama shikamoo. Hi. Unanielewa? Manake wote tulipitia stage hizi, si ndio? Za utoto, za uchanga na utoto, si ndio? Lakini amesema what has he stored there? Ameweka nini hapo? Power. Na nguvu ni ya nini? Kwa ajili ya nini? There's a reason behind. Hao maadui zako ameweka tayari nguvu in your what? In your mouth.
Kwenye kinywa chako.
Maana yake wakati unazaliwa, he already kept a weapon.
Ni tayari alishakuweka silaha.
He already gave you a lethal weapon.
Ni tayari amekupa wewe silaha yenye nguvu.
Silaha hatari, lethal. Yaani unazaliwa tu wakati silaha inazidi kutengenezeka tu pale. Katoto kadogo, nga, nga, kafilipo kako pale. Nga, nga, kana nguvu. Wapi inapoteaga sasa? Unakuwa mtu mkubwa unaweza mchungaji niombee, askofu. Mungu anasema jamani, jamani, kwani askofu wako ndo mwenye nguvu? Mbona nilishakuwekea nguvu wakati unazaliwa? Wakati unanyonya tayari nguvu ilikuwa inatengenezeka kwenye kinywa chako tayari. Mtumishi kule pale kwangu pale wachawi nani? Ambia ndo hao, ndio maana nikaweka hiyo nguvu kwako wakati kabla hata, yani nilijua hii dunia ina mambo yake, nilijua. Ndio maana akasema wakati bado unanyonya, wakati upo kwenye starehe, ninakupa nguvu ya unavyokuwa, nimekuweka nguvu. Yani wakati you're still at your comfort zone,
Wakati upo kwenye hali yako ya
he was wakati wa muda wako ambao una starehe, Wakati upo katika mazingira yako ambayo hamna shida, hamna hofu, mamako yupo, baba si yupo. Ukisema ngwa wamefanya hiki, ngi wamefanya hiki, ngwa ni hiki, ngwo ni hiki. Anasema wakati huo ambao huna stress, ni nguvu anaiweka hapo. Nguvu anaweka pale ni nguvu ya maisha yako mpaka unakufa. Yaani he has stored enough power
Ameweka nguvu ya kutosha
for your whole life
kwa ajili ya maisha yako mwenyewe
prior you start even speaking.
kabla hata hujaanza kuongea vizuri.
Well, he was pumping power.
Alikuwa ameijaza nguvu, alikuwa amehifadhi nguvu kwenye kinywa chako.
He was storing power. Where? To your mouth. For who?
Kwa ajili ya nani?
For the adversary. Now, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maadui zako, si ndio? Kazi ya adui ni nini? Kazi ya adui ni kukuzuia wewe kutokuona kile ambacho ni cha Mungu. Maana si anakunyima kile ambacho ni cha kwako. Kwa hiyo yale ya kwako unakuta adui ndo ameakalia pale, hiki kitu hupati. Kwa hiyo amesema nimeshakuandalia vitu vizuri vya kwako, viko vingi, lakini ili kuvipata lazima utamke, kwa sababu kuna watu ambao watakao kunyima, watakao sema kwamba tutaona kama atapata. Hey, wewe huyu huyu. Wapo wa namna hiyo, wapo ambao ni washenzi washenzi, wapo ambao ni wakora. Lakini amesema hivi, nilishakuandalia tayari mimi system nzuri kabisa ya kupiga makombola. Kazi ni nini? Itambue, ifahamu, anza kuitumia. Sasa wewe unaenda kutumia silaha ya mchungaji wako, silaha ya askofu ya kwako umeiacha tu, ina vumbi. Mwambie sasa hivi leo naenda kuifuta vumbi. Iko vizuri bwana. Ambia yuko wapi yule? Mwingine yuko wapi mshenzi yule? Yuko wapi yule? Na bado kaa hapo hapo. Mwingine wapi? Ambia yule pale, sio hii. Unaweka pembeni hiyo. Unavuka mzinga kaka. Yule pale tin tin tin. Anasema yes, na bado. Geukia mwingine, yuko wapi yule mwingine? Yuko wapi? Unavuta tena nyingine. Unalenga, yuko wapi? Manake hao wa kutungua ni wale ambao hawapo karibu. Lakini wanakuindinya wakiwa kijijini, si wakiwa wapi? Ambaye na shida, sihitaji kuja kijijini mimi na kombora langu. Unanielewa? Wale wengine ambao wako mbali sana, ukuta mtu yuko wewe uko zako hapa, yuko zako, yuko Musoma, yuko sijui wapi huko, anakusumbua usiku, mara ulali, umeamka uko chooni, mara umeamka vitu havieleweki. Ambia kumbe ni wewe katika ulimwengu wa roho. Seprotasha kata. Unamzoom pam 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 pam, ndio wewe na kaniki yako. Ambia haina shida, nimekuelewa. Unamzoom. Naambia nina silaha yangu. Sasa na neno usaje mwanamke wati? Ambia umemzoom, ambia wa wa wa. Unatubu au tubu? Hamna. Nakupa muda, tubu. Tubu, hamna. Unampa muda wa rehema, hataki. Basi haina shida, tutakutana mbinguni. Tin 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 tin. Kanje. Hiyo imejibu hiyo, imejibu. Hiyo imekaa vizuri hiyo. Unasikia mtumishi kuna msiba, anambia naujua. Naujua. Huo naujua huo. Jana naujua huo, naujua. Huo tumeamua kumpumzisha, anatuchosha. Unakuta anawanyonga nyonga tu, hamjakaa vizuri amenyonga yule, hajakaa vizuri amenyonga yule. Unamtanguliza. Umempa muda wa rehema, amegoma. Ama kwamba ameweka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Ya maadui zako. Ili wafanyaje? Ili wafanyaje? You silence them.
Unawanyamazisha.
Yaani inafika hata kwamba wanasema kama ni kuloga. Jina lako likiletwa, ambaye sikiza. Hivi umeona mtu anapelekewa jina la mtu kumloga afu anafukuza yule mtu. Anambia bwana hapa tumekuja hapa bwana, pale kuna jamaa fulani pale anauza sana, anatusumbua sisi, tunataka tumpindue, angata aume au nini. Wanataka pale mganga, hebu tusaidie. Jina lake ni hili hapa.
Mganga anaingia kwenye rada yake. Ganja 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 ana manu ana manu na ne na ne. Aha, picha wap imekuja. Picha ikija pale katika ulimwengu wa roho, anaona pale jinsi ulivyochafuka nyota. Anasema sikiliza, huyu unataka kuniharibia kazi, si ndio? Si ndio? Si ndio wewe? Toka hapo. Mganga nini? Wewe. Wewe unaambia yani inafika hatua kwamba wananyamazishwa kwa sababu hata kule kwa waganga wanafahamu wewe ni nani. Sio kama kuna mtu ananielewa. Maana lazima wakuzumu, wajue huyu anatoshea atoshee. Akizumu anamwangalia mhusika. Hivi ndio umeamua kuja kuniharibia kazi, si ndio? Tunafahamiana mimi na wewe? Hapana. Kwa umetumwa, si ndio? Ah jamaa, nimetumwa tena. Mimi nimetumwa kwako. Aha, umetumwa. Umetumwa na nani? Fulani. Aha. Hamna adabu. Ngoja niwacha bwana mganga. Na waloga nyinyi sasa hivi hamna adabu. Kwa sababu amekuzumu, umechafuka. Anasema huyu, unajua jeshini haijalishi umri, kinachojalishwa ni renki. Mtu anaweza kama mdogo lakini baba mtu akampiga saluti mwanae. Tena kuna zile saluti ambazo ni za kutetemeka. Unajua zile mtu anapoja. Sasa unajua zile saluti zile za mbwembwe zile. Unajua hiyo wa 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 wa. Jeshini hapa angaliwi umri, panaangaliwa nini? Ni kweli unaonekana hujasoma, lakini katika ulimwengu wa roho hekima ulionayo ni ajabu sana. Maarifa ulionayo ni ajabu sana. Wakikuzuma sema sikiliza, huyu mtu sio kugusa bwana. Umekuja kuniharibia biashara hapa mjini. Naomba ondoka. Naomba dakika mbili, ondoka kwenye sehemu. Unakuta mtu anakuja kutoa shuhuda, mtumishi, hata viatu vyangu niliacha kwa mganga nilivyofukuzwa. Ametolewa nduki. Tum tok tok tok. Nitakurusha ukichawe, toka hapa kwenye eneo langu. Ameenda kukuroga wewe, imeshindikana. Anasema huyu mganga haba hana nguvu, anaenda kwa mwingine. Anaenda kwa mwingine. Anaambia, unasikia nganje, jamaa siku nganje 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 nganje, unasikia wewe mpumbavu, ishia huko huko. Na kijua unachokuja kukifuata. Unakuja kuniharibia mimi kazi. Fulani alikufukuza, umeamua kuja kwangu kuniharibia na mimi, si ndio? Toka. Mganga sijafika, toka. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyekubeba hubebeki. He has kept the power
Ameweka nguvu
in your mouth.
kwenye kinywa chako.
Tokea ukiwa mdogo unanyonya kabisa, unanyonya. Tokea bado ukiwa mdogo ameshaweka nguvu. Mwambie mwenzako acha uoga. Hofu sio ya kwako. Nguvu nilionayo ni muda wa kuanza kuitumia. Ni muda wa kuanza kuitumia. Nguvu nilio nayo. Nguvu nilio nayo. Sema kuna mtu ananielewa. Unaweza kuwa mwoga mwoga tena. Hivi unajua kama Mungu anakusubiri wewe ndio ufanye afu mengine yaendelee. Labda niwape siri moja. You know why we pray for long?
Unajua kwa nini tunaomba kwa muda mrefu?
Mostly we pray long so as not because God can hear us.
Wengi tunaomba vibaya sio kwa sababu Mungu hatusikii.
Hatuombi kwa muda mrefu ili Mungu atusikie. Tunaomba muda mrefu ili kuondoa mashaka ambayo yako ndani yetu. Kwa sababu the more you pray long,
Kwa kadri unavyoomba kwa muda mrefu,
you are aligned to him.
Unajiweka sawasawa kwake,
Close to him.
karibu yake.
So the doubts cannot be with you because you know who you are dealing with.
Kwa hiyo mashaka hayawezi kuwa na wewe. Unajua ni nani ambaye unashughulikiana naye.
Kwa hiyo huna mashaka. Kwa hiyo tunaomba muda mrefu, lengo ni kwamba ili tutengeneze intimacy na Mungu.
Tutengeneze mahusiano.
Na ile intimacy
Na hayo mahusiano
ni ili ya rub off the fear and doubts
yaondoe mashaka na hofu ambayo yako ndani yetu na katika akili zetu.
that is in our hearts and in our minds, katika mioyo yetu na katika akili zetu. Kwa Mungu tunaomba rawa lisaa la kwanza, la pili, la tatu, lengo ni moja tu, ili akiomba asibahatishe. Sasa mtu unaomba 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 unaomba, haya tumeomba vizuri, haya sawa, nenda pale nyumbani kafanya hivi na hivi, nasikia mtumishi twende wote. Bado. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hofu iko pale. Now we pray for long so as we may ride off the doubts
Kwa hiyo tunaomba muda mrefu ili tuondoe mashaka
and the fear.
na hofu.
Sasa ukiwa katika kulielewa neno, unajua ukilielewa neno huna mashaka hata ukiwa unaomba, kwa sababu neno limeshakaa. Yaani unajua sio kama hivi, do you know when you know something, eh?
Unajua pale ambapo unajua kitu au unafahamu kitu,
Praise just comes so easily. Praise, eh? Comes so easily.
sifa inakuja kwa urahisi kwa sababu unafahamu kwamba hiki kitu kinakwenda kutimia.
Kwa sababu you know this thing is going to happen. Hivi niwaulize swali. Wangapi wamesoma shule angalau saba sita, la 4, la 5, la 4, la 7 kwenye mitihani hiyo? Nianzie hapo chini chini kidogo. Jamani, la 4 na la 7. La 4 na la 7. Imewahi kukukuta kitu kama hichi? Umesoma alafu umeingia kwenye mtihani, umesoma maswali yote ambayo yamewekwa pale, uliyafanyia kazi jana yake. Yaani unaingia kwenye mtihani alafu ukuta swala la kwanza ulisolve asubuhi saa 4, swala la pili, la tatu, la 4 na 5 yote uliyasolve yani jana yake. Alafu kabla hujaja kwenye mtihani ile asubuhi uliyapitia yote na yamekaa kichwani, na yote mwalimu ndo ametoa kama yalivyo. Alichofanya pale tu amebesha tu la kwanza limekuwa la tatu, la nne hivyo, lakini kila kitu ni vile vile. Hivi unajua ile raha ambayo sio kama mimi sijui, mimi labda niombe ya kwangu. Yaani kuna namna ukiingia kwenye pepa, labda umeomba pale Bwana asante nimefika kwenye pepa nini, amen, alafu unafungua mzee, imo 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 imo. Nini kinachofanyaga pale? Nini kinachofuataga pale? Kabla ya spidi kuna ile hali ambayo alafu sasa utamu muwe washikaji ambao mnaofahamiana, alafu mmoja yuko mbele, mwingine yuko kati, mwingine yuko kwenye kona. Sasa yani mmesambazwa. Sasa ile mwalimu amefika pale alafu labda mmeweka ile mkae pamoja. Sasa alafu mwalimu anasema kule kule, sasa ile kule, anamwambia hivi kama ndoano, wewe kule, wewe kule. Alafu leo sio itakuwaje? Alafu unafungua mzee, imo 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 imo. Inavyokuaga mara zote. Ukimaliza kusoma kwanza lazima uwasake wale washikaji. Unapiga, niangalie, niangalie, niangalie bwana. Unajua ile si mnanielewa yani. Yaani hebu alafu akikuona unamwambia mzee, yani kwamba hii kitu yani hii ngoma leo hatumwachi kitu. Yaani ndio iko kipindi ambacho hata mwalimu akamwambia nakuweka pale ubaoni, anambia hata kama ni chooni wewe nipeleke. Hii pepa lazima nibatue yani. Si hii kama mnanielewa, si kama mnanielewa yani. Hiyo basi ni wanafunzi labda naona wengine hapa hawajanielewa. Umewahi kuona ile siku umepokea mshahara? Nganja. Hujashikaga hela, umepasa sasa leo ndio umeshika hela nganja. Alafu kuna mtu ambaye labda ulifika pale dukani ukaangaa, akamwambia mama hii gauni ni ghali sana, huwezi kuinunua. Huwezi kuinunua. Mwezi uliopita. Leo umepewa haba Na apostle hapa milioni 10, mama shika milioni 10 hiyo. Kiwanja chako sio hapo, mama hiki kiwanja hutakiweza. Hivyo sasa unapita ile mitaa. Naambia mama vipi upo kama kawaida? Naambia niguse tu useme ngwa nanunua kiwanja chako na wewe mwenyewe. Sio kama mnanielewa. Ile raha ya kwamba ninajua ninacho na uwezo wako na wa kwangu haufanani leo. Yaani haufanani. Yaani kuna namna ambayo yani unaambia yani njoo, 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 njoo. Yaani nengeneka, vuka huu mstari. Yaani wewe jisaulishe, vuka huu mstari. Sio kama mnanielewa yani. Yaani ile raha ya kufahamu kwamba mimi ninajua yani. Kuna namna yani unacheza yani naambia Bwana Yesu, yani kuna mpuzi akijitokeza tu. Aya, hiyo moja, hiyo mbili. Tatu, umeibiwa ibiwa sana nyumbani. Nguo zako unaanika, wamebeba shuka, wameweka, wamebeba t-shirt. Afya usiku saa 8 labda ndo wezi ndo wanaibaga. Hizo kutu zako tu. Hizo kutu labda tumetoka zako tu kukatakata migoma migoma pale vizuri. Uko tuna nakapanga kako. Basi tu hizo kutu uko nakapanga tu. Uko na kanini? Na kamwizi tu ni wa kawaida tu. Sio mkubwa sana, yani ni kadogo kadogo. Maana sio kwa umjui. Alafu ile umetoka zako huko na panga lako. Umekaona kale kajizi nganja. Alafu unapanga hivi, naambia mtumishi wa Bwana amekuuliza miezi mitatu mfululizo. Huyu hapo. Naomba uniambie utamfanyaje? Utamfanyaje? Yaani kwanza unaweza ukawa umeshika na bumbuazi unaanga ni mkati, huu ni mkate au nimpige ubaba? Yaani unabaki sasa huyu ni mfanyaje? Nifike ya kiuno? Hapana. Unawaza kwa sababu nyama iko karibu hapa. Yaani ni wewe. Najua kwa mama anaweza yule wakija kumfuma, unakuta yule mwizi ana alama zaidi ya moja. Ya panga, ya meno, ya ngumi, kwa sababu vyote vimechanganywa huko. Nachosema ni nini? Kwamba ukiwa na neno la Mungu vizuri, alafu tatizo likaonekana, neno umelishika vizuri, umelielewa vizuri neno, ukiingia kwenye maombi shida ukiangalia unasema yani wewe shida nilikuwa nakutamani, yani umekaa kwenye line leo. Kwa sababu mimi nimeshaelewa. Yani leo unajua unapoelewa kitu alafu tatizo lilikuwa liko hapa la muda mrefu limekaa hapa, unalitamani, unaambia njoo, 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 yani njoo, yani njoo, nina neno limekaa vizuri, sasa wewe njoo. Au fanye hivi, piga mahesabu uko nyumbani, aba umekuja kama hapa, mtumishi amesema pokea upako wa kufufua, si ndio? Chochote ambacho unataka. Alafu umetoka hapa, unajua unasema amen, nimepokea kwa jina la Yesu. Yaani ile neno, pokea neno lako ile la kwangu, uzima nimeupokea kwa jina la Yesu, nimepokea. Hii nimepokea. Ukasema ngoja tu nifanye testing. Unajua? Labda kandege tu kamepigwa mawe hapo, kameanguka hapo chini. Ukasema hebu tuone kama kweli ni nguvu ninayo au sina. Unajua? Unasikia chwa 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 kameenda, sema kumbe kanafanya kazi. Naomba uniambie kama wewe ni mfugaji, kama ni mfugaji, kuna kale kahamu kwa masema nguruwe kufa leo. Kufa ni kufufue, kufa. Yaani kufa. Yaani nengeneka ufe. Sio kama kuna mtu ananielewa. Yaani bata we jidai umekufa tu ni kufa. Unajua ile kuna ile kiu kama yani. Sio unanielewa? Alafu kakafa, alafu ukafufua tena kacha kwa chini ya fufuka. Kamefuka. Na kuhakikishia kuna namna ambayo unaweza kuwafuata ndugu zako ambao sema mama unafuga? Hawafi wafi pale kwako, hawafagi. Hawafagi fagi pale kwako, mwambie, hawafi. Kazi zako kwa nini hawafi kwako? Wewe hawafagi fagi wewe, hata nguruwe, ndege, njiwa nini, cha msingi anakufa kufa, hayupo. Kwa sababu una nini?
Mchecheto kwa sababu kipo. Yaani kuna mchecheto kwa sababu hakipo. Kipo, maana si umekifanyia testing. Umeona kitu kimejibu. Yaani unakuwa ni hata mtoto akikwambia kwamba eti ng'ombe zimekufa hapa kama 10, naambia usizike, usiwaguse. Mambo si ndio hayo? Sio kuna mtu ananielewa? Maana yake umekipata. Ndio kama leo tumepata neno la uzima. Chochote ambacho kilikuwa kimekaa kimtego mtego tunaamnacho kwa sababu nimepata. Biblia inasema hivi, hutuma neno lake ili kuwafanyaje? Kuwaponya na kuwatoa katika nini? Maangamizo yao. Inawezekana umeangamia kwa mengi mtumishi. Yako mengi yamekuangamiza. Leo hii umepokea ili neno. Jambo ni jepesi tu. Kasake tatizo lako, kalisake. Kafanyaje? Kalisake. Ukilifuma, ambia yes. Mle mle kama pastor alivyosema. Umeendeza kwa muda mrefu, nimekufuma. Wewe sasa Mungu amekupa neema ya uponyaji. Nishakuachilia my friend. Nenda kaweke yule pale mkono. Yule pale, yule pale, yule pale, yule pale. Yaani mambo ndo kama haya. Yaani haleluya. Sema mimi Joshua, kuanzia saa hii neno linaishi ndani yangu. Linaishi ndani yangu. Hivyo mimi uzima unatiririka ndani yangu na nje. Uzima unatiririka kwangu ndani na nje na katika vyote vinavyonihusu. Uzima, uzima, uzima unatiririka. Uzima unatiririka. Uzima unatiririka. Kuanzia saa hii, yote ambayo yalikuwa yameshikiliwa shikiliwa hapo na adui, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kilikuwa kimezibwa zibwa, kilichokuwa kimeshikiliwa shikiliwa, vitu haviendi. Kuanzia saa hii, hiyo nguvu ambayo inashikilia vitu vyangu, hiyo nguvu ambayo inaleta maafa kwangu, inaleta malumbano kwangu, hiyo ambayo inachezea amani yangu, hiyo nguvu ambayo inachezea amani yangu, hiyo nguvu inayochezea furaha yangu, hiyo nguvu inayochezea upendo wangu. Uko tayari? Si unajua tayari una nini? Sasa nimeona sasa unaenda kubamiza hizo nguvu. Uko tayari? Ala seperosu palekade dish. Zenfranti klebandra zule higatdaz. Kila nguvu ambayo imetumwa kwako, ambayo inakushikilia kwa yani kivyovyote, kivyovyote, kivyovyote. Sema leo nimetambua na nimeelewa kwamba nguvu hii pamoja nami na ilishaachiwa kwanza nikiwa mtoto kwenye kinywa changu. Hivi kinywa changu kina nguvu, kina nguvu ya kunyamazisha, ya kunyamazisha na kutiisha, ya kunyamazisha na kutiisha kila nguvu ya adui, kila nguvu ya yule mwovu. Saa hii natumia kinywa changu ambapo ndani yake kuna nguvu, na saa hii nasimama katika nafasi yangu kama mwana, kama mwana, kama mwana, Kama mwana, nikiwa na haki zote, nikiwa na haki zote kama kaka yangu Yesu, mimi ni mdogo wake. Maana yeye ndo mzaliwa wa kwanza. Maana yeye ndo mzaliwa wa kwanza. Saa hii kwa nafasi ya uwana na kwa nguvu ambayo nayo kwenye kinywa changu, kila nguvu inayochezea maisha yangu, inayochezea hatima yangu, inayochezea ubadaye wangu, inayochezea mibaraka yangu, inayochezea amani yangu, inayochezea pendo langu, inayochezea furaha yangu, saa hii, wewe nguvu unachezea afya yangu, unachezea biashara yangu, unachezea kazi yangu, unachezea familia yangu, unachezea wazazi wangu, unachezea watoto wangu, unachezea ndugu zangu, saa hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakupiga, ninapiga, ninakupiga, anguka na ukae kimya, usinyanyuke.